Nguvu mpya. Watapanda juu, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sisi ni tai. Sisi ni tai. We are eagle but not chicken. Hallelujah. We are eagle. Sisi sio nini? Sio kuku. Sijui nimeeleweka hiyo. Vile vile wanasema watapiga mbio. Kuna spidi ya maendeleo yako itaonekanika sasa. Kuna spidi, kuna spidi. Kuna mtu alikuwa anaweka ili usifanikiwe, sasa natangaza spidi. Spidi. Pokea spidi, pokea mbio. Mbio, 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 mbio. Mbio. Haleluya, haleluya. Watapiga mbio wala hawatachoka. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Usichoke mwanangurumo, usichoke, usichoke. Usichoke. Kila aina ya uzembe ndani yako, hali zote za uvivu, hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Na napandisha kiwango chako. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Usichoke, usichoke, usichoke kabisa. Usichoke. Hawatachoka. Wewe huyo hakuna kuchoka. Hachoki mtu hapa. Hebu mwambie mwenzako hachoki mtu hapa. Nasonga mbele kama tai. Watakwenda kwa miguu. Sikiliza mstari unasema watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hata uletewe maneno gani, hakuna kuzimia, utasonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Na watangazia watoto wako wasizimie. Wewe usizimie. Kwenye kazi ya Mungu usizimie. Kwa kuwa Mungu ameweka nguvu mpya ndani yako. Hakuna kuzimia katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuzimia. Hata wakuletee maneno ya namna gani, wewe ni mtu uliye Mungu aliyekuandaa ili uweze kushinda. Hakuna kuzimia. Hakuna kuzimia katika jina la Yesu. Hakuna kuzimia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kuzimia. Kwani Mungu amewekeza nguvu ndani yako. Hakuna kuchoka. Usije kusema nimechoka. Usije kusema nimechoka. Na msamiati wa neno kuchoka na ipiga chini msamiati huo. Na upiga chini msamiati huo wa kuchoka, na upiga chini. Na upiga chini. Wewe utasonga mbele. Utavuka kila aina ya vizingiti. Kila aina ya beria zitakazowekwa katikati utavuka na kuvuka na kuvuka, kwani Mungu amekuona wewe ni wa thamani. Pokea, add your value, add your value. Pokea thamani mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Wala hawatazimia. Hakuna kuzimia ngurumo ya upako. Maneno machache, kazi kubwa zaidi. Ukishaona kuna dalili fulani ya kuzimia, ya kuchoka, sema no, mimi ni tai. Sema hapana, mimi ni tai, sio kuku. Sema no. Sometimes hata kwenye huduma unaweza kuona kuja kanisani unajihisi kama kuchoka, maana yake adui anataka urudi nyuma. Usikubali. Usikubali, mwambie mimi kwa tamko nililotamkiwa na mtumishi wa Mungu nimeambiwa sitachoka na sichoki na naenda. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Watu kawaida ya binadamu wanapenda watu warudi nyuma, adondoke. Akikuona maisha yako yamekuwa lafu, anafurahi. Yaani wanaokutia moyo wanaweza kuwa wawili, lakini wengi wanakuombea mabaya. Usikubali. Ukiona kuna dalili ya kuchoka, sema sasa Mungu amenipa nguvu mpya, naenda. Usikubali. Nasema usikubali. Usikubali. Pokea upako huu. Upako una nguvu sana.
Upako unaenda kurekebisha, kuna vitu fulani vinaenda kurekebishika ndani ya mwili wako. Kuna vitu vingi kuanzia chini ya unyayo wa miguu yako. Ninaagiza huu moto kuanzia chini ya miguu yako, kwenye chini ya miguu hii, chini ya miguu yako, naagiza moto, huu moto ukorokochoe kila kitu. Kila kilichokuwa kinarudisha nyuma, kila kilichokuwa kinarudisha nyuma kianze kukorokochoka kuanzia sasa. Naachilia huu moto una nguvu sana. Naachilia upako una nguvu sana. Yaani upenye kuanzia kwenye miguu, yaani upenye, upenye, upenye. Yaani hata kama palikuwa pana mlango umefunga wa kipepo wa nini, naagiza moto upenye kwenye miguu, uanze kupenya na uanze kupanda juu, uanze kupanda juu. Yaani kitendo cha kwanza kupanda juu ni kuondosha nguvu zote mbaya, kuondosha ubaya ndani yako, kuondosha kila aina ya vitu vilivyopandikizwa pandikizwa ndani yako. Sometimes inaweza kuwa ni katika damu, katika mishipa yako ya mwili, kila kitu. The way moto unavyopanda unaondosha kila kitu. Huu ni upako uwezeshao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.